Falsafa ya hapa kazi tu na kasi ya utendaji kazi kwa watumishi wa serikali kwa lengo la kuwaondolea wananchi kero mbalimbali imetinga mkoani Iringa, ambapo hii leo watumishi wa manispaa ya Iringa, halmashauri ya Iringa wamekuwa ni miongoni mwa wananchi waliofanya usafi wa kushtukiza soko kuu na stendi kuu mjini hapa.
Kwa kweli zoezi sisi tumelipenda kama wafanyabiashara, tumelipenda kabisa, kwa sababu tulikuwa tunafanya sisi biashara nani, tunafanya usafi sisi na watu hapo zimamoto, wafanyabiashara ndio tunaofanya sisi usafi.
Tunashangaa leo wageni wametoka maofisini ambao hatujawahi kuwaona. Tunaona kitu cha ajabu leo, maana yake wale waheshimiwa ambao hawajawahi kuinama leo wanafagia fagia.
Kikosi cha zimamoto na uokoaji Iringa pia kilikuwepo.
Hivi hapa huduma tunayoitoa ni huduma za kibinadamu, kwa maana ya kusema kwamba tunaepusha magonjwa mbalimbali.
Mkuu wa wilaya Kasesela anasema usafi utaendelea hadi siku ya maadhimisho ya uhuru.
Leo tunaanza usafi kila eneo. Tumeanza na soko kwa kushirikiana na zimamoto. Tuligundua hali ya soko ilikuwa chafu sana. Tumesafisha maeneo yote ya soko. Tukitoka hapa tunaenda stendi. Kuanzia leo kwenda mbele ni wiki ya usafi tu. Tarehe 9 ni siku ya ukaguzi kwa agizo la Mheshimiwa Rais.
Kisha akatahadharisha kutungwa kwa sheria ndogondogo zenye lengo la kudumisha usafi hapa Iringa.
Nasubiri halmashauri ziundwe ziniundie sheria ndogo ndogo. Kutakuwa ni marufuku saizi hata kutema mate chini. Ukitema mate chini unakamatwa. Ukirusha plastiki unakamatwa. Pia ni waasi wale wenye mifuko ya plastiki. Iringa sasa hatutaki mifuko ya plastiki. Tunaanza kutengeneza utaratibu wa sheria ya kukamata wale wanaoleta mifuko ya plastiki inayotusumbua sumbua. Wakina mama na wakina baba watengeneze mifuko ya vitambaa, waanze kwenda sokoni kwa mifuko ya vitambaa.
Agizo la Rais John Magufuli la kufanya usafi siku ya tarehe 9 Disemba limeanza kutekelezwa hapa Iringa. Na hii ni kazi ya usafi inayoendelea. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.